Matukio Live TV habari.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuafikisha na kutujalia tukaweza kufanya shughuli yetu hii, kuendeleza ada yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuitekeleza kwa ufanisi zaidi kila siku. Tumeiandaa vizuri, alhamdulillah, tumeanza kuonana na wenzetu, lakini moja liliopo katika hili ni funzo liliomo katika hili kwamba viongozi ni wajibu wetu kuwa karibu na watu, na hasa hili ni funzo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Maana Mwenyezi Mungu katika sifa aliyojipambanua nayo, pamoja na ukubwa wote alionao, lakini sifa yake moja aliyojipambanua nao, anasema akiulizwa basi waambiwe watu kwamba yuko karibu nao na atawasikiliza shida zao. Kwa hivyo hili ni funzo kubwa sana kwamba na sisi kama viongozi, moja wajibu wetu mkubwa pamoja na yote, lakini ni kuwa karibu na watu na kuwasikiliza. Sisi ziara hizi kwa kweli zinatupa mafunzo makubwa ya kuona hali za watu zilivyo, ya kuona hali za mitaa yetu ilivyo, kuona maisha ya watu yalivyo. Na kwa kweli unafika mahala wakati mwingine unaona haya, hasa kwa kiongozi, unasema bado watu katika hali kama hizi. Lakini kwangu mimi unachukulia kama ni mafunzo makubwa kwa kweli, kwa sababu jambo mwanzo ulijue, halafu tena ndio utafakari na uombe namna kuondoa zile changamoto. Kwa mimi niwashukuru sana na niwaombe tuendeleze hili, na huko kwengine tutakakofanya basi tuendelee kushirikiana katika kulifanikisha. Allah Mwenyezi Mungu atujalie tufunge kwa salama, na Mwenyezi Mungu azitakabali dua zetu, azitakabali saumu zetu na azitakabali na ibada zetu nyingine katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na iwe ni sababu ya kufanikiwa mambo yetu mengine yote. Nashukuru sana jamani.